Songs.
Dizo Wax. It is a boy, jesh, jesh, jesh. Hello boy.
Ae, ae, sisi hapa tujui, twalewa pombe twakunywa mpaka asubuhi. Ae, ae, sisi hapa tujui, twalewa pombe twakunywa mpaka asubuhi.
I fever, I good. Mbona unafanya makusudi? I fever, I good. Mimi kunipenda una budi. I fever, I good. Mbona unafanya makusudi? Nenda mbele, nyuma rudi. Mimi kunipenda huna budi. When you move, when you touch, when you move, move, touch. When you move, when you touch, when you move, move, touch. Leo bata, leo bata. Ukitaka kitu unapata. Leo bata, leo bata. Hadi demu wako anantaka. Leo bata, leo bata.
Yes, leo tuko na Xazzo Music, Bongo Flava artist kutoka Njombe, na kama ilivyoada tumekuwa na wasanii kadha siku zote, lakini lengo letu walau kuna kitu nataka tukione kwa wasanii hawa, lakini walau basi tuwape kitu, si ndio? Ili kiweze kuwafanya moja wakabiliane na changamoto ya ajira na kufanya shughuli zao kibiashara, lakini si kufanya tu kwa mazoea. So leo tuko na Xazzo na tutapata kufahamu basi walau mawili matatu kuhusiana na muziki wako. Bana Xazzo, mambo vipi?
Unyama tu kama kawa.
Mnyama, si ndio?
Yeah.
Yeah, good. Yeah, karibu sana Budget Communication. Na how do you feel? Umejisikiaje kufika Budget Communication?
Kwanza kabisa asante na nashukuru Mungu. Pia najisikia vizuri. Naona kama ni nafasi azimu kwa sababu vijana wapo wengi, wasanii wapo wengi.
Yeah.
Lakini mimi kama mimi kupata nafasi kufika hapa, kwangu ni jambo la kipekee pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nice.
Pia niwapongeze kwa kuanzisha media hii.
Nice. Yeah, good, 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 good.
Yeah.
Sasa hebu tu nani, ningependa tufahamu basi mambo kadhaa, si ndio eh?
Yeah.
Katika muziki wako umeanza kuimba lini Bongo Flava na nani aliyekufanya pengine mpaka ukaingia katika Bongo Flava?
Nilianza kuimba nikiwa mdogo. Nakumbuka kama darasa la tatu, la nne hivi. Kwa nasikia tu wasanii wanaimba, sasa nikawa napenda ile influence. Kwa nasikia nyimbo ya msanii mmoja hivi, alikuwa anaitwa Sam wa Ukweli.
Yeah, Samu kweli.
Kwa zilini inspire sana ya. Rest in peace.
Ilikuwa mwaka gani?
Kipindi hicho sikumbuki, lakini nilikuwa kama darasa la tatu la ngapi hivi, nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo zake. Kwa sababu mazangu alikuwa anazipenda.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikawa nasikiliza zile.
Yeah, okay. Nasikiliza ya.
Lakini kuimba kwa kuandika nyimbo zangu kama mimi, nilianza darasa la tano, nikaanza kuandika kwa sababu kulikuwa kuna mashindano UMITASHUMTA.
Yeah.
Mwalimu akanichukua akasema wewe unaweza kuimba. Mimi ndio hivyo nikaanza kuandika kipindi hicho, kutunga na kuimba pia.
Kwanza kabisa ulitunga wimbo, ulipa jina gani na ulihusu nini?
Wimbo wangu kabisa wa kwanza ambao niliandika nakumbuka ulikuwa unaitwa Umeulizwa. Huo ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa kuandika nakumbuka. Huo hapo kuna mtu alikuwa labda ana mambo ya kimbea mbea shule, sijui utoto. Nikaona hivi huyu hapa anafanyia fanyia hivi, ngoja niandike kitu. Nikaandika ile Umeulizwa. Sasa nikawa nimebadilisha baadhi ya maneno lakini concept kubwa ilikuwa ndio hiyo.
Na sasa hivi upo kidato cha ngapi? Malengo yako ni yapi katika elimu?
Kwa sasa nipo kidato cha tano. Malengo yangu katika elimu ni kumaliza kabisa elimu ya chuo. Mimi napenda sana kuwa mwanamuziki. Kwa napenda nikasomea chuo cha muziki, lakini pia napenda kuwa mwanasheria.
Sawa. Kwa hiyo ikishindikana muziki basi wala upate sheria, si ndio?
Yeah.
Sasa mambo ya msingi ambayo ningependa tu nifahamu kutoka kwako, lakini kama kijana katika muziki wako kuna sapoti yoyote ambayo unaipata?
Sapoti napata kote kwa sababu kwangu mimi hata changamoto nachukulia kama sapoti. Kwa watu wanaonizunguka pia wananisapoti na hata wanaonivunja moyo labda ni wachache sana, lakini wengine wanachukulia kama sapoti kwa sababu nahisi kama wananitakia mema na nibadilike niwe vizuri zaidi.
Unafahamu kwamba muziki ni biashara.
Yeah.
Umejipanga vipi kufanya muziki wako kuwa biashara?
Hapo kikubwa ni kuendana na soko la muziki lenyewe, muziki unataka nini? Kwa sababu day after day muziki unazidi kuchange.
Mziki wa sasa tofauti na wa zamani. Kwa hiyo huwezi ukaimba mziki wa zamani ukauleta sasa hivi. Hautauza. Sababu mziki sasa hivi nautumia kama ajira, kama biashara pia. Kwa hiyo nalenga soko la kitaifa na kimataifa pia. Soko nataka kwanza uendane na mziki. Mziki yani uendane na maisha sasa hivi yanatakaje? Yaani unajua kuna maisha yanabadilika mfano. Mziki wa zamani ulikuwa ni mziki wa kusikiliza. Lakini kwa sasa hivi kila mtu anataka aimbe.
Yeah.
Yaani nyimbo ukitoa, yaani mfano wewe hapo. Ukisikiliza nyimbo ya msanii, yaani kila mtu anataka ajifanye msanii sasa hivi. Kwa hiyo ina maana unapotoa nyimbo, toa nyimbo ya kuimbika, sio ya kusikilizika.
Yeah.
Unaangalia aina ya mziki, mfano kama hizi mapiano zinatoka zina trend sana. Huwezi ukaimba mziki wa zamani, mfano taarabu, hautaendana na soko la mziki sasa hivi. Taarabu ishapitwa, ibidi uimbe mziki ambao una mata.
Taarabu iko pwani bwana, labda kama Njombe huku mnaona hakuna taarabu, lakini ukienda Tanga, ukienda Zanzibar, ukienda Dar es Salaam, si ndio? Singida, Tabora, taarabu bado inapendwa na watu wana enjoy sana.
Taarabu kwa upande wangu sawa, naweza kaa inapendwa, lakini haiendani na soko la mziki.
Mm.
Inapendwa tu maeneo machache.
Yeah, okay. Yeah.
Yaani taarabu unaweza kufananisha na labda na mziki wa singeli. Si umeona kama unapendwa Tanzania sana.
Mm.
Huwezi ukaupeleka international, yani kimataifa, haupendwi zaidi. Yaani kwanza kwa sababu ni mziki wa asili. Ile taarabu inapendwa maeneo ya pwani kule.
Mm. Mm.
Huwezi ukaja kuuza huku mikoani kwetu, ukauza taarabu kama unavyouza Bongo Flava, unavyouza piano.
Yeah.
Yaani huwezi ukaenda kwenye show kama mimi nikaanza kuimba taarabu. Watu ukiangalia na umri wangu, watu nao wanaenda kuimbia vijana nini.
Mm.
Kwa hiyo yaani ni mziki fulani ambao ushapitwa zama zake.
Mm. Of course umejibu vizuri pia, hongera.
Ha.
Na sasa kwa mfano unavyofanya muziki wako, wewe unavyoona soko lako ni wapi? Kwa sababu ukiwa na bidhaa lazima ujue unakwenda kuiuza wapi au baadaye, yes ndio.
Yaani kwa hapa nilipo. Na kwa ndani nizungumzie kwa baadaye au kwa hapa nilipo.
Hata kwa hapa ulipo na mpaka baadaye pia.
Naanza kwanza kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hapa nilipo soko langu kubwa lipo mtaani, kwa sababu nyimbo nikitoa nategemea ipendwe mtaani, labda nipate shows hizi. Lakini pia ninapoendelea kukua soko langu kuwa inakuwa katika mitandao ya kijamii. Na maana sitakuwa na jina, watu wataanza kuchukua nyimbo zangu mtandaoni, na maana nitaanza kunufaika kule. Lakini kwa sasa hivi uwezo wa kusema kwamba nitegemee mtandaoni sana, hapana. Kikubwa labda ni show hizi ambazo kwa napata fedha papo kwa papo. Saa nyingine inaweza kawa mipango ya Mungu tu bado hajanijalia, lakini naamini one day nitapata. Sina manager, lakini na watu ambao wananisupport, mfano sister yangu nani, lakini naamini ndo wao wanaoniunga mkono.
Mm. Yes, okay.
Yeah.
Basi vizuri. Hapo umezungumzia mambo ya kwamba baadaye utakuja kutumia platform za mitandao kuuza kazi zako. Manake naona sasa dunia inakwenda huko. Si ndio? Zaidi ya hapo, kuna namna ambavyo unatumia teknolojia kukuza muziki wako.
Swali zuri, asante. Teknolojia kwa mimi hapo kukuza mziki wangu natumia, mfano sasa hivi kuna social media hizi, kwa mfano TikTok, sijui wapi, Facebook, labda najitupia challenge zangu huko, labda naimba nini, natupia kule.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kutokana na kule watu wanaangalia kipaji changu, wanajua dogo huyo hapa yupo. Najuana na wasanii mbalimbali, nawasikilizisha, yani najifunza kupitia wao. Ninapojifunza kule naendelea kukuza mziki wangu, nabadilika day after day, kwa sababu sio nilivyokuwa leo tofauti na nilivyokuwa jana, nazidi kubadilika. Mara nyingi natumia teknolojia hiyo kukuza mziki wangu. Mfano hata nachukua mabiti kule mtandaoni nafanyia mazoezi nini, ndo kama hivyo ninavyotumia.
Na inalipa, unaona inakupa matokeo teknolojia.
Kwangu mimi teknolojia inanipa matokeo ndio, kwa sababu watu wengi mimi fahamiani nao, yani face to face hivi hawajai niona, lakini wanaona mtandaoni huko, wanakuwa marafiki zangu, wanakuwa mashabiki zangu, wanakuwa supporter zangu, wanakuwa yani wafuasi followers nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naona wananufaika nayo.
Basi imekaa fresh. Naona umezungumzia mafollowers huko mtandaoni, washikaji zako na mambo kama hayo.
Yeah.
Hebu niambie pengine, najua una marafiki, si ndio?
Yeah.
Niambie sasa hivi una marafiki wa aina gani?
Swali lako gumu kidogo kwa sababu, lakini nitajibu hivyo hivyo. Rafiki zangu nilionao kwa sasa wengi ni wenye ndoto na ambao wanahitaji kufikia malengo. Japo wapo ambao baadhi ni marafiki zangu toka mdogo, yani ndio hivyo, lakini wengi ni wale wenye ndoto ambao naishi nao kila siku, kwamba wewe unatamani kuwa nani, natamani kuwa hivi, ili wote tuishi katika malengo sawa. Marafiki ambao nipo nao muda mwingi. Pia marafiki ambao, sababu sasa hivi nimepunguza marafiki wengi, sababu nimegundua marafiki hao wanaweza kanibomoa mimi, kaniingiza kwenye makundi mabaya.
Mm.
Kwa hiyo marafiki sasa hivi yani ni interesting, yani ni watu muhimu tu ndio ambao nimeweka kama marafiki zangu.
Sifa za marafiki zako ziko vipi? Watu wanaokunywa labda, watu wanaovuta, au ni watu wa akina Kasongo, yani wasomi labda sana, au wana sifa zipi rafiki zako?
Kwanza marafiki zangu mimi wengi wao ni wacheshi. Alafu asilimia kubwa si sio wanao, yaani sio waliojiingiza katika starehe na anasa hizi. Yaani marafiki zangu ni wacheshi, wachapakazi. Yeah. Kwa sababu mimi vitu vingi, yaani mtu mpaka nikamfanya rafiki yangu, lazima tuendane tabia. Kwa sababu mwenyewe sio mnywaji, sio mvutaji hivyo, yaani situmii vitu vya starehe. Yeah. Kwa hiyo mimi rafiki ninayemchagua ni yule ambaye naendana naye.
Rafiki yako mmoja ambaye amekuwa na manufaa kwako, yaani kwa wewe kuwa naye ukapata kitu fulani chenye manufaa.
Chenye manufaa inategemea na upande gani sasa. Upande wa kipaji au upande wa maisha.
Vyovyote vile.
Rafiki yangu ambaye nimekuwa naye ambaye ndio nimepata manufaa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa MJ.
MJ.
Yeah, MJ Master.
Yes. Yeah, okay.
Familia yangu sana.
Yeah, amefanya nini? Amefanya nini kwako MJ?
Kikubwa wewe anani inspire sana. Inspire kazi zangu nini? Ndio hivyo kunitetea moyo. Yaani ile tu kuni inspire vile. Mimi kwangu mimi ni kitu kikubwa. Yeah.
Hivi nimekuuliza kwamba kwa nini umeimba Bongo Flava na usiimbe muziki mwingine?
Hapana, bado hujaniuliza.
Sijakuuliza eh? Hebu nijibu hilo swali.
Kwanza kabisa kuimba Bongo Flava tu. Hii hapo ni niche yangu. Yaani Bongo Flava tu, yaani ni niche yangu kwa sababu tangia mdogo kuna muziki ilikuwa na trend. Lakini nilikuwa naipenda Bongo Flava.
Yeah.
Lakini cha pili inaendana na soko lenyewe, muziki unataka nini? Muziki ambao unauzika kirahisi sasa hivi ni Bongo Flava. Mfano mimi hapa sasa nilivyoangalia mimi, nchi yetu imetawaliwa sana na wanawake, yaani wanawake wapo wengi. Sisi wanaume tupo wachache na wanawake wanapenda sana nini? Bongo Flava.
Yeah.
Ndio hivyo, kwani kaangalia watu wengi wapo hapa, basi mimi nalenga pale pale ama kwenye watu wengi. Si nikalenga sana kwenye hip hop. Hip hop sawa naimba, lakini siwezi nikalenga sana kwenye hip hop, lakini najua Bongo Flava inafanya vizuri. Kwa hiyo nasimama kwenye Bongo Flava ambako naamini pia nipo bora sana kuliko miziki mingine. Huwezi kunichukua mimi kaweka kwenye hip hop nikawa sawa na Bongo Flava. No, Bongo Flava mimi hata usiku mzima kuimbia, lakini hip hop kuna muda naweza nikawa labda niamke vizuri tu, ndio hivyo.
Labda swala la msingi la ambalo nikuulize labda la mwisho. Serikali ina vitu vingi inafanya katika kuwainua vijana.
Yeah.
Kuna fursa zozote ambazo wewe unazifahamu zilizoko labda serikalini au kwenye mashirika au kwenye taasisi yoyote inayohusu mambo ambayo wewe unayapenda, kwa mfano kama muziki?
Kwanza serikali kufanya mambo yake labda ya kimaendeleo, kwangu mimi fursa naziona. Mfano, serikali labda nataka izindue kitu fulani, natumia sana wasanii kwa sababu ndio kioo cha jamii.
Yeah.
Kwa hiyo natumia wasanii kama mvuto, kama inspiration kwa watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi naona pia serikali inatupatia fursa na thamani kubwa sisi wasanii. Na haichagui wasanii wadogo, wakubwa, wote nawachukua. Mfano kama kwenye Mwenge, serikali inapitisha Mwenge vile. Nachukua msanii yoyote, mwenyewe nichukulia nikaenda kuperform nikapata hela.
Safi, ulipata shilingi ngapi?
Kwa kipindi kile, nilipata elfu ngapi? 42,000. Lakini pia nimeimba kwenye mashindano ya lishe.
Yeah, okay.
Lishe kwa shule, nipata hela. Kwa hiyo vitu vingi vinanisupport. Kwa hiyo serikali naona pia ina mchango wake katika muziki.
Yeah.
Naandaa matamasha mbalimbali, sijui nini kampeni zinachukua wasanii. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo umejipanga vipi kutumia hizo?
Kwangu mimi ni kuendana tu na wakati. Tokeza mimi nilikuwa karibu tu na labda distributors wa muziki, mapromota labda, ni kujenga nao tu ukaribu kwa sababu hao wapo na wanapata connections za show.
Yeah.
Serikali haiwezi ikatoka tu ikaniface mimi, haiwezi. At least ningekuwa na manager labda angekuwa anaenda kunitafutia show. Sina, ina maana mimi labda niwe karibu na maproducer, watu kama hao, yeah, ambao tayari labda watu wenye majina pia.
Mwanangu, hebu nipigie dundo pale kwanza, nipigie dundo tena pale.
Dizo Bwax.
It is a boy, jesh, jesh, jesh. Elwood boy. I fever, I good. Mbona unafanya makusudi? I fever, I good. Mimi kunipenda una budi. I fever, I good. Mbona unafanya makusudi? Nenda mbele, nyuma rudi. Mimi kunipenda huna budi. When you move, when you touch, when you move, move, touch. When you move, when you touch, when you move, move, touch. Leo bata, leo bata. Ukitaka kitu unapata. Leo bata, leo bata.
Hadi demu wako anantaka. Leo bata, leo bata, ukitaka kitu unapata.
Chuku chu chuku chu chu chu. Tiki taka tiki tiki taka, tucheze tiki taka tiki tiki taka, tucheze tiki taka.
Piga kapela kidogo Bongo Flava yasi.
Nitaimba wimbo wa maisha kidogo. One day nitashika pengine na nyota, kiupande inagusa inachangia, maana nina sota muda wote mawazo nalialia, sina makosa ila maisha ni kama nazidia, nimeng'atwa na nyoka, kisigino kinaniuma naumia. Ah, ufukara unanitesa basi, ufukara unaniumiza, bora unipe nafasi, ufukara unanitesa mimi, ufukara oh, ah.
Unaniumiza sana, bora unipe nafasi. Haina noma.